Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewaagiza viongozi wa halmashauri ya Nyasa akiwemo mbunge wa jimbo hilo, mkuu wa wilaya na mkurugenzi kumaliza tofauti zao na badala yake wawaletee wananchi maendeleo. Rai hiyo ameitoa wakati akizungumza na watumishi na wakuu wa idara mbalimbali wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma.
Mkuu wa wilaya, mbunge na mkurugenzi mtatuharibia halmashauri. Halafu nikizifuatia vitu vidogo dogo dogo havina maana. Ondoeni, fanyeni kazi ya serikali. Nyinyi ni watu wazima na ni viongozi wakuu, mzingatie hili ninalolisema. Ondoeni matatizo yenu, fanyeni kazi ya serikali kwa maelekezo yanayotolewa. Kila mmoja atimize wajibu wake. Na mnyie mkigombana hapa, wanaoumia ni wale wananchi wa kawaida kule. Hawajui kinachoendelea huko, hawajui mnachogombania, mnatofautiana kwa lipi? Fanyeni kazi, tumewaleta Nyasa, kila mmoja afanye kazi kwa manufaa ya wananyasa.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wote nchini kujenga mazoea ya kutoa takwimu za kifedha zinazoletwa na serikali.
Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wote, manaibu mawaziri na mawaziri, hata makatibu wakuu, kila mmoja wawajibike kutoa takwimu za fedha zilizokwenda kwenye miradi ya maendeleo kwenye ngazi za vijiji na maeneo yote ambayo tunapelekea fedha. Watanzania tunataka wajue viwango vya fedha zinazokwenda baada ya kuwa serikali tumejitahidi kukusanya kodi kutoka kwa wananchi na kuahidi kwamba tutatekeleza miradi.
Ruvuma TV,